Wanafunzi wa vyuo vikuu wanategemewa kushika nafasi mbalimbali katika nyanja za kiuchumi na kibiashara na hata uongozi. Baadhi yao wamekuwa hawatumii muda wao vizuri kwa kuyaangazia masuala muhimu kama ya ujasiriamali ambayo yangeweza kuwaongezea kipato na kuhakikishia ajira. Tukiwa katika Kibiashara Zaidi, tunajadili kwa pamoja ni kwa namna gani wanafunzi wa vyuo vikuu wanaweza kusoma huku wakishiriki ujasiriamali.
Asante sana mtazamaji. Baada ya kumalizika kwa habari zetu, ni mjadala hivi sasa. Naitwa Belinda Semtandi. Tunakukaribisha zaidi katika Kibiashara Zaidi. Tunajua mijadala yetu sasa hivi inahusiana na kuhamasishana katika masuala ya kiujasiriamali, kufanya biashara. Tuambie biashara yako iko wapi, unaweza ukatangaza na sisi, lakini pia tunakupa mbinu za wewe kuendelea kufanya biashara kwa kualika watu tofauti tofauti. Na humu ndani niko naye Faraja Christomas, yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. La pili, yeye ni mhamasishaji kwa upande wa vijana na maendeleo pia. Kwa hiyo niko naye humu ndani, kikubwa tunaangalia hamasa kwa vijana kupenda ujasiriamali, na hasa chuo kikuu tunajua kuna nafasi. Una muda wa kusoma, unapanga ratiba yako, ni mtu mzima. Kwa hiyo tunakupa hamasa uweze kufanya ujasiriamali. Na karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Na tunaposema kijana wanaosoma vyuoni kule, kwanza vyuoni kuna hali halisi ikoje ya wanachuo na ujasiriamali?
Kwanza ujue wanategemea bumu.
Hey, bumu hilo nikikwambia bumu langu mimi nilichokifanyia, tuendelee lakini.
Ndio hivyo, maisha yao wanategemea bumu, na wanaopata bumu kwa gazeti fulani nimeliona au taifa fulani leo kwamba ni asilimia kama 48 kama sikosei, nisije nikakosea kwenye vyombo vya habari, lakini kwamba ndo wamepata bumu.
Ehe.
Kwa hiyo wengi bado wanasomeshwa na wazazi, lakini hiyo si shida. Kuna wale wanaopata hiyo tunaita bumu, ni msamiati wa kawaida vyuoni, lakini pia hela ya kujikimu, na wakati huo huo kuna wanaosaidiwa na wazazi wao.
Yeah. Hela ya kujikimu.
Kwa wakati mwingine unaweza kuta umepewa asilimia fulani tu ya ada, asilimia 60 au 70 au 80, nyingine mzazi anajaziliza.
Asilimia 60,
Na wakati mwingine hiyo bumu inaweza kuwa ni shilingi 10,000 kwa siku. Kwa kuna mwingine mwenye akili. Mimi nakumbuka enzi zetu, sio mimi sikuweza, lakini kuna walioweza hadi kujenga nyumba, wengine kuwasomesha wadogo zao.
Yeah, ndio maana nakwambia hilo bumu unapolizungumza.
Kuna walioanzisha biashara kwa kupitia bumu. Kabiashara kadogo tu anakaanzisha.
Mimi nilinunua kiwanja kwa kweli.
Wewe ulinunua kiwanja, hongera kwa bumu.
Yeah, kwa bumu. Yaani namaliza chuo nina kiwanja changu.
Una kiwanja chako tayari, unaanza kukusanya tofali.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo baada ya kupata kibarua unaona huna shida tena ya kuanza kuwaza kiwanja, unaanza kukusanya tofali.
Ya kuwaza kiwanja. Yeah.
Kwa hiyo kuna hayo maisha ya wanafunzi kwamba wenye akili zao wengine anakusanya kidogo kidogo kwamba katika hiyo 10,000 anatambua anakotokea, au labda amefika chuo ameshazoea kwenye familia yao wanafanya vibiashara, kwa sababu hii hulka ya biashara inalelewa kutoka kwenye familia, kuanzia nyumbani.
Kuanzia nyumbani.
Na ndio maana utakuta watoto wa familia za Watanzania wa jamii ya Kihindi au ya Asia wanakuzwa kibiashara toka nyumbani. Anashiriki biashara ya wazazi wake toka akiwa mdogo, anajua changamoto za biashara zikoje, hata baadaye anaweza akasimama mwenyewe. Lakini pia hapa Tanzania kuna baadhi ya makabila tunayalebo au tunawekea lebo fulani ya kwamba ni makabila ya kibiashara, ya kijasiriamali.
Business.
Kwa hiyo unakuta unategemea zaidi mtu wa kutoka sehemu hiyo awe na ile damu ya biashara.
Wachaga, Wakinga, watu wa Mbeya, Iringa,
Wachaga, Wakinga, watu wa Mbeya huko, wa Iringa huko, na Wapemba wengine pengine wako Kariakoo huko kwa biashara wako
Wapemba isei, Tanzania kama Wahindi. Kila sehemu wapo.
kwa Tanzania wapo, wanapambana.
Yes. Yeah.
Kwa sasa watoto wanaotokea kwenye familia kama hizo Kukuzwa kibiashara hata akiwa chuo kikuu, kale kamuda nako kapata kwamba kana fursa kwake ni fursa ya kufanya biashara fulani. Akimaliza miaka yake 3 au 4 au 5, unakuta na sehemu halalamiki kwamba nimekosa ajira, anakuwa na shughuli fulani ya kumwingizia kipato, hauitegemezi tena.
Okay. Wiki iliyopita kuna mwanafunzi hapa anasoma Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Yeye anasema chuoni kumemsaidia kwanza vile kila anaposoma yeye alianza ujasiriamali akiwa huku form 2, form 3, anauza vibiashara vidogo vidogo kadri anavyoendelea, na sasa hivi ameendelea zaidi hadi anapaki kabisa na ana jina lake la biashara.
Mdogo mdogo. Yeah. Yeah.
Yeye anasema kwamba akiwa chuoni networking ile tunasema network na mtandao, kila anaomaliza nao yeye kuchukua namba sio kukusalimia tu, ni pamoja na kuintroduce biashara yake kwako.
Mtandao. No. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi chuo kikuu amefika, yuko mwaka wa kwanza, bado amewatafuta watu na anawahamasisha kwamba yani anakuwa kama ni dila mkubwa, mtengenezaji, ana madila wake wadogo wadogo kwa biashara yake ndogo.
Wadogo wadogo.
Kwa hiyo kwa vyuo vikuu tukichukulia chuo kikuu cha Dar es Salaam unapotoka, ni kuna wanafunzi wengi.
Nice. Yeah. Yeah. Wengi sana.
Umewahi kuona dalili kama hizi kwamba kuna wanafunzi anasoma, ana perform darasani na anafanya biashara?
Wapo. Kuna mojawapo nakumbuka mitaa ya Kimara Mbezi, nilikuja kugundua baadaye kwamba kumbe ni mwanafunzi wangu.
Aha.
Nilikuwa nanunua bidhaa kwenye genge lake, nilikuwa mteja wake akiwa mwaka wa kwanza au wa pili.
Ah, amefungua genge.
Alipofikia mwaka wa tatu akawa anaingia darasani kwangu, yeye mwenyewe akashtuka kwamba kumbe mimi ni mwalimu wake, na mimi nikashtuka kwamba kumbe ni mwanafunzi wangu.
Kwa hiyo mteja ulikuwa unaenda pale kajikausha au alikuwa kujui?
Naenda alikuwa hanijui. Si unajua wakati mwingine walimu mkiwa wengi mpaka uingie darasani kwake ukianza kufundisha, kumbe huyu bwana alikuwa mteja wangu, kumbe ni mwalimu wangu, no.
Ah, uko, ya chuo kikuu wanafunzi wengi. Eh, mteja wangu.
Lakini nilimpongeza kwamba ikifika jioni yuko anashughulika na biashara zake, ananunua ndizi, ananunua matunda, anayapaki vizuri, anauzia watu na wananunua, anaangalia, afu ana wateja wake kwamba wateja wa aina hii wanahitaji vitu vya mtindo fulani, anatengenezea ndizi zake, anaziosha vizuri, anazifunga kwenye vimfuko vizuri kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna wateja wale wanaopenda ustaarabu, usafi, wanaenda pale wanachukua, anaenda nao.
Yeah, wanaenda.
Kwa hiyo alikuwa na biashara kama hizo. Kwa hiyo inawezekana ukawa na
Kwa hiyo inaweza, kwa sababu mimi unajua kwa nini inawezekana. Tukichukulia mfano siku hatuna mitihani, tuchukulie tuna zile course, nini
coursework au seminar au labda test.
semina. Tukishajadili tunafanya nini? Ni kutembea.
Na kimsingi kinachowagharimu wanafunzi wetu wengi vyuo vikuu ni matumizi ya muda, na hii ndio changamoto kubwa.
Okay.
Kwa hiyo wakiamua kuwa wajasiriamali wazuri, wakautumia vizuri muda wao ule wa ziada, wanafunzi wetu wengi kinachowaua ni mitandao ya kijamii. Yaani wanadhani, yani wanajipa taswira tofauti sana na uhalisia wao kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani mtu anashindwa kuelewa ametoka wapi, akifika mjini
Anashindwa kuelewa, anataka aonyeshe jamii kwamba yupo wa kundi fulani la maisha, high class, daraja la juu la maisha, kumbe sio.
high class nini,
Lakini ukijitambua kwamba mimi ninatakiwa kuandaa maisha yangu baada ya masomo, kwamba haya masomo yangu hapa ni miaka 3, baada ya hapo uhalisia huko mtaani hakuna ajira na tunatawanyika.
na mnatawanyika.
Haya makundi tunayodanganyana kwenye vimbwete haya, humu kwenye vyumba sio maisha halisi, humu kwenye vyumba vya kulala sio maisha halisi. Ukiwa una akili hiyo, ni rahisi kujiandaa kwa maisha baada ya kuhitimu kwamba yatakuwaje.
Ya, okay, tukirudi sasa kwa upande wa nyinyi kama walimu, mnavyopangia wanafunzi field, hamkufikiria kwamba sasa hivi imefikia wakati kwamba mwanafunzi akipangiwa field, at least apangiwe field hata kwenye masoko, kwa sababu wewe unasomea tuchukulie masuala ya biashara, afu unataka uende kwenye kampuni tu kubwa.
Naam.
Unajua kule kwenye masoko nako wewe pia unaweza ukawa bosi wao siku moja. Kwa hamjafikiria vitu kama hivyo, yani ili kuweka kwamba mtu akifika kule anaona watu wanavyochakarika. Masoko yapo ya kisasa siku hizi, serikali imejenga kama Mwanjelwa, hapa tuna Karume, yapo ya kisasa, yapo ya kisasa, Kisutu inajengwa.
Na mengine yanajengwa, Kisutu inajengwa,
Kwa hiyo hata kule Dodoma, yes, na la Dodoma ndo kubwa zaidi.
Msasani inajengwa, fish market wanaita.
Kwa hiyo huoni kwamba kuna haja sasa hivi wa wanafunzi, mtu anasomea biashara anataka aende benki. Kwa nini aende benki tu? Hebu tujikite kule katika masoko mengine. Je, hamjalifikiria hili kama chuo?
Bahati mbaya sio msemaji wa chuo, lakini ni wazo zuri, sijalisikia likiongelewa mahali, Lakini kimsingi nalichukua kama ni wazo moja zuri sana.
Ah, sio msemaji, yani kama walimu tu. Yeah.
Mimi huwa nakuwa na mtazamo huu kwamba tukiweza kuambatanisha vitu viwili pamoja, masomo ya darasani na uhalisia kwenye jamii, mtoto huyu akalelewa kwa vitu vitatu: akaujua uhalisia wa jamii, akaujua uhalisia wa soko, akazijua sifa zinazohitajika kwenye soko la ajira, na kile anachojifunza darasani kwa nadharia akiviblend, yani akiviunganisha vyote kwa pamoja, hakika akitoka anaweza kuwa mtu mzuri. Tatizo naloliona mimi, vijana wengi kufanya hizi kazi za kawaida za ujasiriamali wanaita kujidhalilisha, na ndio maana unakuta matokeo yake sasa hata ule wakati wa kutafuta sehemu za kwenda kufanya mafunzo ya vitendo anatafuta zile zenye heshima, yani anatafuta benki, sijui kwenye kampuni, ofisi kubwa kubwa.
Watu wanajazana benki.
Akitoka pale jioni na yeye ameonekana kwamba alikuwa niko EATV nafanya kazi, kumbe angeweza hata akatafuta kama hilo maeneo hayo unayoyasema ndio yenye fursa, na kimsingi kwa sasa hivi ndio yanayoajiri zaidi, na angeweza hata kujifunza zaidi kwamba baadaye baada ya pale akawa mbunifu.
Uko wapi? Niko EATV.
Wanasema kwamba kanuni mojawapo ya ujasiriamali ni kuzichukua changamoto na kuzigeuza kuwa fursa. Wewe ulienda shule, ni rahisi zaidi kubadilisha changamoto kuwa fursa kuliko aliyoko pale. Kwa ukienda kwenye hayo masoko, ukiongeza na uwezo wako wa kufikiri unaopata darasani, unafanya viutafiti vidogo vya hapa na pale vya haraka, unagundua pale soko nalipata na biashara unafanya.
Soko unalipata na biashara unaifanya. Mimi nikushukuru sana mwadhiri, sijakukamata kama msemaji kama mwalimu.
Asante sana.
Mtazamaji, ni zaidi na hapa tu changamoto. Mimi pia nimepitia huko, nitamani kuwa mjasiriamali mkubwa zaidi, lakini nafanya, mamangu alikuwa mfanya biashara, kwa hiyo bado nina hiyo damu ya biashara na nafanya.
Naam, jambo zuri sana.
Yeah. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuangalia mjadala na asante kuchagua EATV kwa kituo chako bora cha matangazo. Hakikisha tu unatembelea katika mitandao yetu ya kijamii eatv.tv kwa upande wa Facebook na website yetu, na pia East Africa Television kwa upande wa YouTube, ambako mijadala hii mingi ya kuelimisha unaikuta huko na habari tofauti tofauti. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.